Naomba uwe na mahali pa kuandika. Kichwa chetu cha somo kinasema Mungu aliniumba. Mungu aliniumba. God made me. Mungu aliniumba. Kila mmoja aseme Mungu aliniumba. Rudia tena, Mungu aliniumba. Rudia tena. Ongeza sauti tena. Hiyo sauti nibariki. Rudia tena. Mungu aliniumba. Na kwa Mungu aliniumba, anayo makusudi, anayo mpango mpana juu ya maisha yangu. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28, 26 pamoja na 28. Biblia inasema hivi, 28 inasema hivi, Mungu akawabarikia mara baada ya kumuumba mwanadamu. Biblia inasema Mungu akawabariki, akaachilia baraka juu yao, akawatamkia ya kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale. Kwa namba 1, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, alimtamkia baraka, akamwambia akazae na kuongezeka, akatawale, akamiliki. Hili ndilo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mpendwa, kuna kitu ambacho nataka ukifahamu ya kwamba kabla haujaumbwa, kabla Mungu hajakuumba, uliwahi kuishi katika ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Kabla hujaja hapa duniani, umewahi kuishi kwa ulimwengu mwingine. Utanielewa mbele ya safari. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mstari wa 27, Mungu anasema hivi, akamuumba mwanadamu na tumuumbe mwanadamu. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hapa katika sura ya kwanza Mungu anamuumba mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema hivi, mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Katika sura ya pili Mungu anaumba mwanadamu physically, anashika udongo, anaufinyanga, anatengeneza masikio, anatengeneza macho, anatengeneza miguu, anatengeneza mikono, anaweka viganja vya mikono, anatengeneza kila kiungo. Hii sura ya pili. Lakini sura ya kwanza Mungu anamuumba mwanadamu katika ulimwengu wa kiroho. Lakini sura ya pili physically anatengeneza mwanadamu physically, alafu akampulizia pumzi ya uhai. Haleluya. Bwana apewe sifa. Angalia pendwa, ukiangalia Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi ya kwamba kabla ya kwamba mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, misingi ya ulimwengu, mwana-kondoo aliyechinjwa. Mwana-kondoo ni nani? Huyu ni Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Lakini nini tunachokifahamu? Tunafahamu kwamba hicho sio kipindi ambacho Yesu alichosulubiwa. Hicho sio kipindi ambacho Yesu alisulubiwa. Lakini hapa inazungumza kwamba kabla dunia haijaumbwa Yesu alikwisha Kusulubiwa msalabani. Ina maana kwamba hii ya pili ni part 2. Part 1 ilitokea kabla hata dunia haijawekwa, haijaumbwa. Yesu alikwisha kusulubiwa. Haleluya. Ukiangalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa, lakini wakati Mungu anaumba ulimwengu, Musa hakuwepo, alikuwa hajazaliwa, lakini amekuja amezaliwa baadaye. Amekuja amezaliwa baadaye, lakini anaandika vitu ambavyo vilitokea kabla hajazaliwa. Maana nini? Maana ni hii, alikuwa ana download vitu vilivyopo katika ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa anamfunulia, ana download uumbaji wa Mungu, nini kilichotokea kabla hajazaliwa. Bwana apewe sifa. Uliumbwa, yes, lakini uliishi katika ulimwengu mwingine. Hii ni part 2 ya maisha yako. Niliwahi kuwafahamisha, kuambia mfano simu ulionayo, kiuliza wewe, unasema mimi ndio mmiliki wa kwanza wa simu hii, lakini kiuhalisia sio wewe ndio mmiliki wa kwanza, au gari ambalo uko nalo sio kama wewe ndio mmiliki wa kwanza ile gari, au hata hii keyboard hii, hata mixer hii, sio kwamba sisi ndio mmiliki wa kwanza. No, kampuni inatengeneza hii mixer kwenye kile kiwanda kiliwahi kutest hii mixer, kikaona mixer inafaa, alafu wakasembo kila kitu, wakaweka kwenye box, wakatuma kuja Tanzania. Sisi tulipoenda kununua tulidhani kama mixer ni mpya na sisi ni watu wa kwanza kuitumia, lakini iliwahi kutumika pale kwenye kampuni. Walitest hii mashine wakaona inafaa, hata gari lenyewe. Nikatolea mfano, kuna Mtanzania mwenzetu mmoja anaitwa Masudi Kipanya, ametengeneza gari lenye kutumia umeme, halitumii petroli, lakini likija Arusha utadhani ni gari jipya, lakini kumbe alilitengeneza kama Mtanzania, akalitest akaona linafaa, yamkini alikimbia nalo mwezi mzima, alafu akaja akalipaka rangi vizuri, akaliweka yard. Ukienda pale kulinunua unaona ni gari jipya, lakini kumbe lilikwisha kutumika. Maisha unaoishi ni part 2. Amen. It's part 2. Uliwahi kuumbwa katika ulimwengu wa roho. Maisha unaoishi sasa ni part 2. Na mimi napokuja mbele yako, nina download kile ambacho ulichoumba uweze kukiishi kwa sasa. Hallelujah. I download yale ambayo Mungu alikusudia juu yako, aliyepanga juu yako. Alipanga ya kwamba utazaa, utaongezeka. Alipanga utamiliki. Alipanga utatawala. Utatawala kila mahali. Mahali utakapokanyaga utatawala. Mahali utakapoingia utamiliki vitu. Bwana apewe sifa. Wangapi wapo kanisani Jumapili hii? Wangapi tupo kanisani Jumapili hii? Angalia simba akiwa porini, anafahamu lini alichoumbwa awe. Simba ni mnyama mdogo akiwa porini, ni mnyama mdogo sana, lakini ameumbwa kwa ajili ya kutawala. Kuna tembo ambaye ni mkubwa, kuna twiga, kuna wanyama wengi. Hata pundamilia ni mkubwa katika umbo kuliko simba, lakini simba anajitambua ya kama hali itakapoingia, mimi ndiye mtawala. Awe ni tembo, tembo lazima atakimbia. Awe ni pundamilia, pundamilia atakimbia. Awe ni mnyama na gani wa porini, lazima atakimbia. Why? Huyu ni mtawala. Akiingia mahali ni mtawala ameingia. Wewe ni mtawala katika jina la Yesu. Mahali ulipo wewe ni mtawala. Utamiliki vitu kwa jina la Yesu. Mungu amekuumba umiliki vitu. Mungu amekuumba utawale. Mungu amekuumba uweze kuongezeka mahali popote penye utasa.
Ninatangaza maongezeko kwa jina la Yesu. Ina download katika ulimwengu wa roho kila ambacho ulichomba uwe, ambacho Mungu alikuumba katika ulimwengu wa kiroho, alafu akakuleta palituo katika maisha ya pili, akakutengeneza, akakufinyanga, akakuleta Muriet, akakuleta Rombo, akakuleta pale Kuriani, akakushusha pale. Kwa nini alikuleta ulimwenguni? Ni kwamba uweze kutawala, ni kwamba uweze kumiliki. Mwanangu nisikilize, utamiliki vitu mpaka watu watashangaa. Kuna vitu vitakuja kwenye mikono yako. Kweli ni simba anajiamini, lakini wewe mtoto wa Mungu usiweze kujiamini. Tembea kifua mbele ukiwa unajua kwamba mahali Bwana alipokuweka wewe ndio unatawala. Mahali unapoishi wewe ndio unatawala. Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna mfuga majini. Wewe ndio unatawala. Iwe ni kazini kwako, sema natawala, sema natawala, sema natawala, sema natawala, sema natawala, sema natawala, sema nitamiliki, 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 tamiliki gari, tamiliki nyumba, tamiliki viwanja, nitamiliki, nitamiliki. Sema nitaongezeka, nitaongezeka. Sema natangaza kila leo maongezeko, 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 maongezeko. In Jesus name. Shakatayaba. Lebrado sakataya. Sikiliza wapendwa, simba ni mnyama mdogo, lakini hapa yuko fit. Hey. Hapa yuko vizuri. Akiingia mahali, oh my God, unashangaa tembo anachanja mbuga, lakini anayemfukuza ni kamnyama kadonjo, lakini kanatambua limeumbwa kutawala, limeumbwa litawale. Na Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba azae aongezeke. Mungu anatamani aone maongezeko juu yako, anatamani aone uko vile vile. Hilo sio kusudi la Bwana. Mpango wa Mungu juu yako ni kwamba kila maeneo paongezeke, kila maeneo paongezeke, watoto waongezeke, biashara ziongezeke, uwe na vitu. Oh my goodness, naongea watu Jumapili leo, naongea na kanisa mahali hapa. Ayayayayaya, yaani uwe na vitu mpaka ukose mahali pa kuviweka. Vingine utaenda kuomba kwa jirani, jirani nisaidie kuhifadhi hivi, jirani sina parking ya magari, na magari mengine nilaze kwako. My God, my God, my God, mwanangu utaenea, mwanangu utaongezeka, mwanangu utaona mambo makuu, mambo ya ajabu. Sema nimeumbwa na Mungu, sema nimeumbwa na Mungu. God made me, God made me, nimeumbwa na Mungu. God made me. Rudia tena, God made me. Mungu ameniumba. God made me. Mungu ameniumba. God made me. God made me. Mungu ameniumba. Mungu ameniumba. God made me. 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 Mungu ameniumba. Mungu ameniumba. God made me. God made you. Mungu amekuumba kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza wapendwa, sikiliza. Kuna vitu vingine unatakiwa uzungumze mpaka vitokee. Kuna vitu vingine inakubidi uzungumze mpaka vitokee. Ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akasema. Mstari wa 9, Mungu akasema. Mstari wa 9, Mungu akasema. Mstari wa 11 Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akasema. Mstari wa 14 Mungu akasema. Mstari wa 19 Mungu akasema. Mstari wa 20 Mungu akasema. Mstari wa 24 Mungu akasema. Mstari wa 29 Mungu akasema. Mstari wa 31 Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona. Unasema mpaka unaona Mungu alizungumza. Mstari wa 3, mstari wa 9, mstari wa 6, mstari wa 11, mstari wa 14, mstari wa 20, mstari wa 29, mpaka akaona. Na wewe Jumapili ya leo utasema mpaka mambo yatatokea, mambo yatatokea, mambo yatatokea, gari litatokea, kiwanja kitatokea, watoto watatokea, mambo makubwa yatatokea. Litasema mpaka mambo yatatokea, yataonekana juu yako, yataonekana juu yako, mambo yataonekana, ndoa itaonekana, mume ataonekana, mke ataonekana, kazi itaonekana, maisha yataonyoka kwa damu ya Yesu Kristo. Sema napokea. Shatara brahande regreseketete rapaseketetea rakatara brahande zakati sakatalama. Pe Mungu tukufu makofi. Thank you Lord Jesus, thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus, thank you Lord Jesus. Sikiliza wapendwa. Sikiliza wapendwa. Ukiangalia vitabu 14 vya Paulo, ukiangalia vitabu 14 vya Paulo, Biblia inasemaje? Ukiangalia kitabu kile cha Warumi mstari wa mwisho, Warumi mstari wa mwisho, sura ya mwisho, mstari wa mwisho, Biblia inasema hivi: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen. Hivi vitabu 14 vya Mtume Paulo ni vitabu ambavyo vimefungwa, they are closed books, vimefungwa, yani havina mwendelezo. Unaposema kitu kimefungwa, maana hakina mwendelezo. It is closed, closed, no continuation, hakuna mwendelezo. Kwa Warumi inaishia kusema na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukienda sura inayofuata, kitabu kinachofuata, Wakorintho wa kwanza na wa pili, mstari wa mwisho nasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiangalia Galatia inaishia kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiangalia Waefeso, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Wafilipi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Kolosai, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Thesalonike wa kwanza na wa pili, inaishia kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Timotheo wa kwanza na wa pili, inaishia kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Tito, inaishia kusema neema iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Wafilipi, Filemoni, inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ukiangalia Waebrania inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Vitabu jumla 14 vya closed books of Paul vinaishia kusema neema, the grace be upon you. Neema Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Lakini ukiangalia Paulo, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, ukiangalia mstari wa mwisho, Biblia inasema, Paulo anasema hivi, na oh my God, my God, my God, my God.
Ni kitabu cha wazi. Paulo anasema aliendelea kuhubiri ufalme wa Mungu. Aliendelea kuhubiri ufalme wa Mungu. It is a continuation. Lakini vitabu vingine vyote vitabu ambavyo vimefungwa. Lakini Matendo ya Mitume, it is an open book. Why is it an open book? Kwa sababu lolote laweza kutokea. Injili itaendelea kuhubiriwa, haijawahi fungwa kwamba hapo ndo mwisho. Ndio maana ya Matendo ya Mitume, matendo ya miujiza, it is a continuation. Kuna mambo yalitokea, kuna mambo yalitokea juzi, na kuna mambo yanatokea wakati wetu huu, na kuna mambo yataendelea kutoka katika vizazi vijavyo. Bado injili inahubiriwa, ilihubiriwa kwa babu zetu akiwa hai, ilihubiriwa kwenye kizazi hiki tukiwapo sasa. Lami inahubiri injili juu yako. Kuna wengine atakuja kuhubiri kesho na hata kesho kutwa, miaka 100 ijayo, mpaka Yesu anarudi, injili itahubiriwa, bado haijafungwa. Wengine wamefungwa ndani ya vile vitabu 14, lakini Matendo Mitume bado haijafungwa. Bado inasema injili itahubiriwa, lakini injili itaendelea tu, hata kama utanyamaza, injili itahubiriwa tu, na kama utakaa kimya, miti itahubiri injili, na kama utanyamaza, maji ya baharini, maji kwenye mito, bado itanena habari za Yesu Kristo. Na kama utanyamaza, ndege wa angani wanasema habari za mwana-kondoo. Hata kama wanadamu mtanyamaza, lakini wanyama porini wanaimba Yesu ni Bwana. Habari njema kwako ni hii, yale matendo ya mitume bado yanakwisha kuendelea, bado hayajafungwa. Utaona matendo kwenye ndoa yako, utaona matendo kwenye maisha yako, matendo ya miujiza itaonekana juu yako, afya itaonekana, amani itaonekana, furaha itaonekana, matendo ya miujiza yataonekana. Wakati niliingia mahali hapa nikaanza kusikiliza, kilikuwa ni kipindi cha ushuhuda, nikasikia kuna mama mmoja hapa mtoto wake alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Hilo ni matendo ya miujiza, inaingia ndani ya matendo kama Bwana amefanya. Ninataka nikwambie, Bwana kushangaze, Bwana kushangaze, adondoshe miujiza juu yako, jinsi imani ilivyokuwa inadondoka toka juu mbinguni, naangusha miujiza juu yako, naangusha miujiza kwenye ndoa, naangusha miujiza kazini kwako, naangusha miujiza kila eneo, kila eneo miujiza. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea miujiza, pokea afya, pokea upendo kifedha. Maeneo yote yamefungwa, penya, naona penya, naona penya, naona penya, unapenya, unapenya. Palipofungwa nasimama na wewe, mara ambapo ni nuru nasimama na wewe, mahali popote ambapo hauoni tumaini ninasimama na wewe. Jumapili leo ninakuombea, natabiri juu yako. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Shakatalaba lepo shakatalamande raseketete shakataya rato shaparia mandaraba lero shakatia prahande maliskati parozlikataraba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Hey. Shababababa. Sititititi. Radadabababa. Sitalabrande. Rabababa sheke. Sitalibrande. Rabababa sheketete. Randa rabrande. Nena kwa lugha ndani ya dakika moja, nakupa dakika moja. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha.
Usonge maneno, zungumza kwa lugha. Songe maneno, zungumza kwa lugha. Raba ba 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 ba. Shaka ba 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 ba. Paragadia sopragadosa. Lera da bayado seketedia. Shambanda da baba. Shakati brande lekrata. Rabrande seketete. Pasakataya. Lebro sakate. You made me God. Baba umeniumba. Mungu umeniumba. Mungu umeniumba. God made me. God made me. God made you. God made you. God made you. He will deliver you. Yeye atakukomboa. Mungu ndiye aliyekuumba. Peke yake atakuonekania. Peke yake atakushindia. Peke yake atakushindia. God made you. God made you. Mungu amekuumba. Mungu amekuumba. Mungu ndiye aliyekuumba. Hatakuacha. Hatakuacha. Hata nyamaza juu yako. Hata nyamaza. Hawezi kunyamaza. Yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye aliyekutengeneza. Amefinyanga maisha yako. Yeye hatakuacha. Yeye hatakuacha. Yeye hatakuacha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Speak in tongue. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Satala Abraham. Ralebo sheketete. Sema Bwana wetu uliniumba. Bwana wetu uliniumba. Nipe kushinda, nipe kupenya, nipe kuvuka, nipe kupenya, nipe kumiliki vitu. Neema kumiliki vitu. Nimiliki vitu Bwana. Nipe neema kuongezeka. Tumbo langu likazae. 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 Kazi yangu iongezeke. Vitu viongezeke. Leo vitu kwenye mikono. Vitu viongezeke. God made me. God made me. God made me. God made me. Mungu ndiye aliyeniumba. Mungu ameniumba. Mungu ameniumba. God made me. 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 Mungu ameniumba. Mungu ameniumba. Mungu ameniumba. Shakataya. Sigetete. Point number one. Point number one. Point number one. Alichokiumba Mungu hakukiumba temporary, yani kitu kisichodumu. Mungu hawezi kutengeneza kitu ambacho hakitadumu, lakini cha muda mfupi. Uhangaike ukusanye mbingu nzima, wote waliokuwepo mbinguni. Sio basi na tumuumbe mwanadamu, tumuumbe baraka ya kuwa mwenyewe. Akawaita watu wakaja wakakaa, wakapanga mipango kwamba sasa tumuumbe, tumeumba kila kitu, tumeumba miti, wanyama, sasa kilichobaki tuumbe kile kinachofanana na sisi. Mungu hawezi kuumba kitu chenye kufanana naye kikawa temporal, kikawa kitu ambacho sio cha kudumu. Lazima kiwe ni kitu kitakachodumu, kitakachokaa kwa muda mrefu. Mungu alipokuumba, alikuumba uishi miaka mingi, wala sio kwamba kumbe leo alafu kesho ufe. Mimi hilo nalikataa, hilo nalikataa mie, wewe pia nisaidie kulikataa. Kataa juu ya watoto wako pia kataa.
Mume wako pia nisaidie kukataa. Mungu alipoumba alijua kabisa hiki kitu kina sura na mfano wangu, siwezi nikaumba kitu alafu ikawa kitu cha muda mfupi, within a very short while, alafu kipotee. Mungu amekupa watoto, baada ya muda mfupi ushangaa wamepotea. Mimi hilo ninalikataa. Biblia inasema ya kwamba kitabu kile cha Zaburi 118 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Mimi sifi bali nitaishi. Kama unakufa ni wewe umetaka mwenyewe, ila mimi Apostle ninakataa, sitakufa nitaishi. Wewe pia kwa sababu uko mbele yangu unasali mahali hapa, hautakufa utaishi. Watoto wako kwa kuwa wanakuja kanisani hapa, ninataka nikwambie hafi mtu, wote mtaishi. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza 15:26, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mstari wa 55 inasema ya kwamba wapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 23 ule mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi Apostle wewe pamoja na wanadamu wote hatutaogopa, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi, yeye hatatuacha hata mtoto wetu mmoja aondoke katikati yetu, wala wake zetu wafe, wala waume zetu wafe. Wasimama pamoja nawe, wasimama.